Nimeweka kabisa kamera, sitaki kupitwa.
Sawa.
Wanasema mke wako wa kwanza uonekani naye sana, unaonekana sana na wake zako wawili, ambapo mmojawapo aliwahi kuolewa zamani kwa ndoa ya Kikristo, baadaye ukamconvince akabadilisha dini, ukamwoa kwa ndoa ya Kiislamu.
Yeah. No.
Ile story imekaje? Umeona kwenye mitandao sana leo.
Mimi siku zote, kwanza labda niwaambie watu ambao wanadhani wananijua lakini hawanijui.
Mm.
I am always with my wives. Mimi sina rafiki, marafiki zangu mimi ni wake zangu. Na labda hicho ndio kinafanya niwe na ukaribu mkubwa sana na wake zangu.
Mm.
Kwa hiyo whenever nikiwa na wake zangu niko nao.
Mm.
Mke wangu mkubwa akiwa Tanzania, mdogo akiwa South Africa, nitakuwa na wale walioko Tanzania. Nikienda South Africa nitaenda na wale ambao wako South Africa. Wakiwa wote hapa naongozana nao wote kama mifugo, nikiwa nao hapa wote watatu.
Mm. Watatu. Okay.
Lakini hili la kuolewa Diva, singependa niliongee sana, lakini ukweli uko hivi. Ni kweli mke wangu nilimuoa miaka 2 baada ya kuwa alishatoka kwenye ndoa yake ya kwanza.
Okay.
Nisingependa kuizungumzia ile ndoa, lakini nilikuja kuijua baada ya kujua bana, mimi na kuoa, okay nioe, lakini niliolewa na niliondoka, nilifight divorce hii hapa. Kwa hiyo nikaona okay, kama ni hivyo then naweza kufunga ndoa na wewe. Lakini kwa bahati nzuri sikumconvince abadilishe dini.
Mm.
Maskini mwenyewe alipenda dini ya Kiislamu.
Mm.
Ukipenda ua, ukipenda boga unasema upende na ua lake.
Pene na ua lake ya.
Alinipenda na alipenda taratibu za kidini yetu, na nikafunga naye ndoa kwa mapenzi ya hali ya juu. Na ninachomshukuru Mungu ni kwamba amekuwa akinipenda mapenzi ambayo mpaka wakati mwingine najiuliza, hivi yule aliyekuwa naye mwanzoni aliyaona mapenzi alionayo huyu binti au hakuyaona?
Mm.
Maana mimi ninavyoyaona sitamani kumpoteza hata sekunde. Kwa hiyo najiuliza mwenzangu kule nini shida ilikuwa wapi?
Mm.
Lakini kwa bahati mbaya au nzuri ni kwamba kwenye ndoa yake ya kwanza alidumu kiasi cha miaka 2. Mimi leo nina miaka tunakwenda 9, tunakwenda mwaka wa 10 sasa.
Okay.
Ninaye, bado nampenda sana, bado nashukuru Mungu ananipenda na ananionyesha mapenzi, na sikusudii wala siplani kumwacha.
Mm.
Kwa hiyo kama kuna mtu anadhani labda kwa kuzushazusha maneno nitamuacha, mimi siachi mke, tena si mke mzuri kama huyu na mwenye tabia njema kama huyu.
Mm. Mm.
Simuachi, yani simuachi.
Mm.
Ehe, taendelea kumtunza, taendelea kumpenda, taendelea kumfanya azidi kung'ara. Kwa hiyo wale watakaoendelea kumtamani, hiyo kazi kwao, lakini mimi wajibu wangu nitautekeleza, na Mungu akipenda natamani nife nikiwa kwenye mikono yake, kama Mungu atatufikisha katika uzee.
Amina. Dokta, kwa hiyo wamevaa sare leo, ulienda kununua nguo sare. Ilikuwaje kwanza?
Nadhani wewe sio mtu wa kuuliza hilo swali Diva. Nafikiri kila siku nikija nao hapo wanakuwa wamevaa sare.
Sasa wamevaa sare ya kwa mtu ambaye yuko wako kwenye mshtuko. Unajua watu wako kwenye mshtuko hawaamini kama hivi vitu vinawezekana.
Yeah.
Mimi naamini vinawezekana.
Yes.
Labda kwa sababu mimi mzungu sana naona fresh. Lakini kwa Mtanzania ambaye mila na desturi, yani wamekaa ile wanapenda vita, wivu wivu, yani hao watu nawaambia nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja Diva. Kwanza nashukuru Mungu wake zangu wana chemistry. Yaani anaweza kuwa mke wangu yuko Dubai, mwingine amekwenda China.
Mm.
Wanafanya shopping, ukashangaa wakachagua kitu cha aina moja.
Mm.
Yaani wakarudi hapa kila mmoja na kitu ambacho kinafanana na cha mwenzie. Hii ni chemistry ambayo Mungu amejalia wanayo.
Mm.